Mwanawe marehemu dikteta wa Ufilipino Ferdinand Marcos ameshinda uchaguzi wa urais siku ya Jumanne baada ya Wafilipino kuweka dau kuwa nasaba inayojulikana ya Marcos inaweza kupunguza umaskini uliokithiri, huku wakipuuza onyo la kurudi kwa ukoo huo kungezidisha ufisadi na kudhoofisha demokrasia. Huku hesabu ya awali ikikaribia kukamilika, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. amepata zaidi ya asilimia 56 ya kura na zaidi ya mara mbili ya mpinzani wake wa karibu mwanaliberali Leni Robredo. Uongozi wake ambao sasa hauwezi kupingwa wa kura zaidi ya milioni 16 unamaanisha mabadiliko makubwa kwa familia ya Marcos ambayo wametoka katika ikulu ya rais hadi kwa umaskini na sasa wamerudi tena katika utajiri. Wanaharakati wa haki, viongozi wa Kikatoliki na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wote walionya kuhusu kurudisha ukoo wa Marcos mamlakani. Kwa kuhofia msukosuko kutoka kwa wapiga kura milioni 15 waliochukizwa na ushindi huo, huku wengi wakidai kuwa kulikuwa na dosari za upigaji kura katika uchaguzi wa Jumatatu, polisi walihimiza utulivu. Kulingana na kura ya maoni ya Social Weather Survey, asilimia 43 ya Filipino wanajiona kuwa maskini, huku asilimia 39 wanahisi kuwa wapo wastani. Hesabu kamilifu ya kura haitarajiwi hadi Mei 28. Barabarani, mamia ya wafuasi wa Marcos waliojawa na furaha walifyatua fataki hadi usiku wa manane, wakapeperusha bendera ya taifa na kupanda kwenye magari yaliyoegeshwa ili kuimba kwa ushindi. Maureen Medza, Mwanzo TV.